Gloria. Na Rama mwenyewe. Wewe unakuja Sunday school. Wewe. Haya. Sunday school.
Sunday school is coming.
Coming, is coming, Sunday school is coming, coming, is coming. We. Haya. Basi. Wewe leo ndo utatuhubiria. Eh. Eh.
Sunday school is coming.
Eh.
Coming. Sunday school is coming.
Wewe leo unataka Sunday school. Is coming, Sunday school is coming. Ah, mniombee. Sawa. Ah, nyosheni mikono hapa mniombee. Nyosheni mkono hapa. Si mnajua kuomba? Wangapi wanajua kuomba? Ah, yule ambaye anajua kuomba tu. Ah, haya, haya, nahitaji kuombewa.
Asante Baba, Mwana wa Roho Mtakatifu, ukamjaze nguvu Yesu, ukamuoshe pata akatakasike Yesu, ukamuosha damu yako, ukamjaze nguvu katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Wewe, umesikia maombi ya moto hayo? Akajaza na nini? Unajua kuombewa na watoto ni baraka. Wangapi wangependa kuombewa na watoto? Ah, msije huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ah, nyosheni mkono.
Sisi watoto
Wa Jerusalem Fire Church, the place of the Holy Spirit. Spirit. Sisi ni watoto watiifu kwa Mungu na kwa wazazi wetu. Wazazi wetu watuheshimu, nasi tuwaheshimu, kwa sababu wanatulisha na kutulinda na kututuma pia. Asante Mungu, bariki wazazi wetu wanapoomba, Mungu uwasikie, wasiwahi kosa pesa ili sisi tule na tuvae nguo. Kwa jina la Yesu nina imani utawabariki. Amen. Watoto wazuri, pigeni makofi. Amen. Amen. Haya, haya.
Asifiwe tena. Nasalimu kanisa kwa jina la Yesu. Amen. Tuna furaha. Mbele yenu unaona watoto wa Sunday School na wako tayari kuwabariki na kifungu kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Haleluya. Ni furaha sana. Amen. Basi sitachelewa, nitaenda mkaribisha mnenaji wetu aweze kutubariki na kifungu kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nilipo mbele yenu ni Pastor Martha Twakiribuka na kifungu 1 kuanzia 4. Moja kuanzia 4. Mwisho ni 4.
Inasemaje?
Inasema watiini wazazi wenu katika Bwana, na tena inasema watiini wazazi wenu katika Bwana, waheshimu baba yako na mama yako, kwa maana hii ndio haki.
Oh.
Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Vizuri akusomee, tumsikie pastor akihubiri. Somea ubiri kweli kweli. Somea ubiri. Waefeso.
Efeso 6:1.
Waefeso 6:1. Nitasoma. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Waambiwa watii wazazi wenu katika Bwana. Wazazi wako wakikutuma uende, wakikwambia fanya hili jambo fanye. Kama uko mtoto mzuri ukienda mbinguni utaenda kushangiliwa na malaika. Kama uko mtoto mbaya, kama uko mtoto mzuri utaenda kuchomwa na moto ukali. Kama uko mtoto mbaya, lakini kama uko mtoto mzuri utaenda kushangiliwa na malaika, kupewe peremende na kitu ambacho kwa maana mzazi wako ni Mungu wako wa pili.
Ehe. Ngoja tukusikie, watakuibia hao watakuja.
Niendelee kusoma.
Endelea.
Maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako.
Bwana Yesu asifiwe. Waambao maana yeye ndiye haki, waheshimu baba yako na mama yako. Usiheshimu baba yako peke yake. Usiseme baba yako akiamka asubuhi waenda kazini, mama yangu ndo anabakia mimi. Hapana, uheshimu hata baba yako. Endelea mtumishi.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Wandoa amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, kwa sababu tuliahidiwa na Mungu tutaenda mbinguni na uzima wa milele. Kwa hivyo ambiwa amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Endelea mtumishi.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Waambao upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kama wewe uko mtoto mzuri utakapata heri ukakaa siku nyingi katika dunia, lakini kama uko mtoto mbaya utakufa mapema uende mbinguni ukachomwe. Endelea mtumishi.
Akina baba, msiwachokoze watoto wenu,
Bwana Yesu asifiwe. Nanyi wakina baba, usiwachokoze watoto wenu. Usiwaambie mkiamka asubuhi nendeni mkacheze, msiende kanisani. Hapana, mwambie mkiamka asubuhi nendeni mkaoge, mpige mswaki, muombe, mwende kanisani.
Kwisha kabisa.
bali waleeni katika adabu maonyo ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Waambao bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mzazi wako apatao kuona kitu, wewe unafaa usikie, lakini kama wewe
Kuna mwingine? Wapi?
Yule pale.
Ah, njoo hapa. Haya. Wewe nawe ni pastor nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi Sunday School tutakubariki na kifungu.
Songa hapa, wacha uoga wewe.
Tutawabariki na kifungu kimoja. Methali 13 kuanzia 1.
Leo nakwambia. Ya. Wewe usipobarikiwa hata watoto wadogo unawapuzia, wewe una laana sana.
Nitaomba kwa jina la Yesu. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Mpaka mwalimu amechanganyikiwa.
Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye.
Bwana Yesu asifiwe. Waambiwa mwana mwenye hekima kusikiliza mausia ya babaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto mwenye hekima kusikiliza mausia ya babaye. Yule mtoto mwenye waheshimu wazazi wake, akiona mamake ameamka asubuhi na babake, wawasalimia ndo waondoke.
Wewe hii inashangaza hii.
Endelea.
Niendelee, amen. Bali mwenye dharau hasikilizi maonyo.
Bwana Yesu asifiwe. Waambiwa bali mwenye dharau asikilizi maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto mwenye ni mvivu asikilizi maonyo, akitumwa kitu haendi, lakini mama yake akiamka asubuhi na babake wasalimia mama yake, babake amwache hivyo hivyo aende shule.
Amen.
Endelea.
Sawa, amen. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake.
Ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambiwa mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Tuliahidiwa na Mungu, tutaenda mbinguni, tutapewa peremende, biskuti, lakini
Biskuti ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
endelea.
Bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Msomee vizuri. Msomee tena vizuri.
Bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ambiwa bali nafsi ya mtu hairi itakula jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ya mtoto mvivu itakula jeuri. Manake mzazi wako ndo Mungu wako wa pili.
Amen. Amen, amen.
Niendelee ama imeisha?
Endelea.
Yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ambiwa yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake.
Eh.
Kinywa ni mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu. Yesu.
Kifungu chetu kimeisha na hapo.
Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanahisi kubarikiwa? Pia mimi nahisi kubarikiwa. Hayo ndiyo matunda.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungu chetu kitatoka Wafilipi 4:4.
Wow. Wafilipi. Wafilipi.
4:4.
Wafilipi.
4:4.
We. Leo moto. Mwambie mwenzako moto wakuotea mbali. Watoto wanaongozwa na Roho. Haleluya. Wewe wako mulishe maamri ukimlalisha tuko. Ukija naye hapa saa 8.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi ndugu zangu,
Wafilipi ile ile. Hiyo hapo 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 chini. Furahini.
poleni. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ambiwa mfurahi siku zote na tena mfurahi. Hautafurahi, wenzako tena kwa Mungu, wewe tena kwa shetani.
Ai.
Tena.
Tela wewe. Haya, endelea Mwatela.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Ambia upole wenu ujulikane na watu wote. Kama upole wenu utajulikana na watu wote, utajulikana na Mungu. Upole wa shetani utajulikana na wenzako shetani, wenzako watajulikana na Mungu.
Haya, endelea Memesi. Eh?
Bwana yu karibu, msijisumbue kwa neno lolote,
Bwana iko karibu, msijisumbue na neno lolote. Kama mtajisumbua na neno lolote, mtaenda kwa shetani, wenzako wataenda kwa Mungu.
bali katika kila neno kwa kuswali na kuomba.
Kwa na neno mkisali kuomba, kama mtasali kuomba, utalala na shetani, wenzako ataomba, atalala na Mungu. Malaika atazunguka katika damu ya Yesu.
Haleluya. Haleluya jamani, jamani. Hii simeweza hii. Hao wanafaa waje waombe wale mapasta wanaopenda pesa. Wacha niwaonye mapasta. Mapasta mkipenda pesa nyinyi, mliambiwa hizo siku za mwisho zitakuwa za hatari. Watu watapenda pesa kuliko Mungu. Angalieni watoto wadogo wanawahubiria. Nyinyi mapasta mtubu. Mnaovunja maagano kwa pesa. Angalia watoto wadogo wanaongozwa na Roho. Wanaweza kukuombea wewe pasta na ukapona. Hey! Ay, ay, ay. Wale mapasta ambao hawasali, wale washirika wasiosali, wanaojishughulisha na mambo ya dunia. Mtoto amekwambia, oh Jesus, ulikuwa unaenda kwa Mungu, lakini ulikuwa uende kwa Mungu, lakini sasa unaenda kwa mwenye masikio 84 na wewe una mawili. Ai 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 ai, piga makofi watoto. Haya, amen. Hii ni baraka hii. Sasa wale waliohubiri uwapatie hata kama ni 100 100, lakini hao wengine wanunuliwe peremende. Na nyinyi nami mfanye bidii, maanake mkigawanywa haitatosha, na lazima mapasta wakunywe wakule maziwa.
Amen. Amen, amen.
Sasa wewe mwalimu utaenda kugawanya, ununue peremende, uhakikishe kila mmoja, hata kama ni biskuti, kila mmoja amepata.
Amepata.
Kama hao wengine watapata 50 50, kama wengine watapata 100 100, ni sawa. Uwapangie mapasta wangu vizuri. Amen. Nyosheni mkono nyinyi wengine. Wangapi wangependa kuhubiri? Wangapi? Wanyoshe mkono nyote, hata wale waliohubiri. Nyosheni tu. Nyosheni. Haya. Lete meza. Sema Bwana Yesu, ukanitumie tangu utoto wangu hadi uzee wangu.
Ukanitumie tangu mtoto wangu hadi mzee yangu, usiniache Baba, nguvu zako usinipungue, zipungue ndani ya mwili, bali zikazidi kila siku, nionye na kunifundisha tangu sasa
Usiniache Baba. Nguvu zako zisipungue, zisipungue ndani ya mwili wangu, bali zikazidi kila siku. Unionye na kunifundisha tangu sasa hadi ujana wangu, hadi uzee wangu.
hadi ujana wangu hadi mzee wangu.
Yesu, nisaidie nisiwe mtoto mkorofi,
Yesu, nisaidie nisiwe mtoto korofi wala kijana korofi wala mzee korofi, bali ukae mwema, bali ukae mwema mbele zako na mbele za malaika.
wala kijana mkorofi, wala mzee mkorofi, bali niwe mwema, bali niwe mwema mbele zako na mbele za malaika wako. Ee Yesu, nisaidie nifanye kazi yako,
Yesu, nisaidie nifanye kazi yako, nifanye kazi yako
nifanye huduma yako Zote
Na nguvu zangu zote.
na wazazi wangu wasiwe kikwazo
Wangu wakiwa kiwazo ndani ya maisha yangu, wakawa kwanza ya kusaidia
ndani ya maisha yangu, wakawe wa kwanza wa kunisaidia ili nipate kukujua Mungu.
nikupate kukujua Mungu.
Yesu, ninasema ni asante
Yesu, nasema asante kwa kunipenda,
kwa kunipenda na kuniweka hai leo
weka hai leo hata kesho hadi milele.
hata kesho hadi milele. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen. Sasa Jumapili ijayo wengine wajipange. Sasa kila Jumapili nawapatia nafasi watoto watatu watatu. Ukiwa duduvule tutakosana. Haya. Tutawahesabia pesa yao. Vile nimesema, mapasta wakakupikiwe chai. Sawa. Pasta mkanywe chai, umefanya kazi nzuri. Kuna mtu amebarikiwa hapa, kuna mama mmoja amesema sitashindwa na mtoto. Umelitia nguvu jima majisima na majiskati yako. Haya, mnaweza enda sasa. Waekeni wazazi bye bye. Msio wakorofi wazazi. Msitunyime pesa ya viazi. Amen. Pigia watoto wetu makofi Bwana. Ai, ai, ai. Angalia kijana wewe. Kijana. Kijana. Wewe mwenye meno 30 hata zingine zimepita pengine. Bwana Yesu asifiwe. Angalia unashinda na mtoto mmoja.